Katika maisha ni muhimu kuwa na malengo au ndoto, kwa sababu huwezi tu kuishi kwa mtu kama mtu ambaye hajui wapi anapoelekea au mtu ambaye amezaliwa bahati mbaya vyovyote vile, lakini lazima uwe na target kwamba unataka kuwa nani, unataka kufikia wapi, unataka kufanya nini. Kwa hiyo vitu vyote hivyo lazima uvifanye, lakini lazima pia uwe na mikakati maalum ambayo inaweza kufikisha huko, kwamba utafikaje kwenye hiyo ndoto au hilo lengo, utafika kwa usafiri gani na utafika kwa muda gani. Kwa hiyo vitu vyote hivyo lazima kwanza uviangalie ili kuweza kukamilisha malengo yako. Sasa leo ningependa tuangalie vitu vichache au vitu kadhaa ambavyo vinaweza kukusaidia kufikisha kwenye ndoto yako au kutimiza malengo yako. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho unapaswa kufanya ni kwanza kabisa ni kuweka muda maalum. Kama muda maalum ambao bwana kwamba unaweza kutimiza lengo lako. Mfano unaweza kusema labda ndani ya mwaka mmoja labda unataka kufanya kitu fulani, au ndani ya miaka 2, ndani ya miaka 10, ndani ya miaka. Lazima kwanza uwe na target maalum kwamba itakapofikia tarehe fulani au itakapofikia baada ya miaka mingapi niwe nimeshakamilisha vitu fulani fulani. Sasa ili ukishajua kwamba ni kitu gani ambacho unataka kufanya na ukishakuwa umeshaweka ile target ya muda ambao unapaswa kufikisha kukamilisha hilo lengo lako, kitu cha pili ambacho unaweza kukifanya ni kuligawanya lile lengo kwa unaweza kuligawanya lile lengo kwa muda maalum pia ndani ya, kama mfano labda kama umeweka lengo utatimiza kitu fulani ndani ya mwaka mmoja au ndani ya miaka 2, tafuta labda ile miezi 6 ya mwanzo utakuwa umefikia hatua gani, au labda wiki ya kwanza au miezi vyovyote vile, itategemeana na ulivyoweka mwenyewe target ya kukamilisha ile lengo fulani. Lakini ndani ya hilo lengo uwe na zile limit ndogo ndogo ambazo zinaweza kukusaidia kuhakikisha kwamba unaweza kuendelea au unaweza kufail kwenye lengo lako. Mfano unaweza kuangalia labda kama una lengo la mwezi mmoja au la mwaka mmoja, unaangalia ndani ya miezi 6 nitakuwa nimesema, yaani nikishafika nusu ya ile target yangu nimefanikisha nini. Na kama hujafanikisha kitu chochote au labda kama kuna kitu ambacho kinakusumbua, unaweza ukaona hata kumbe kuna kitu ambacho cha kurekebisha ama kuna kitu cha kuweka sawa ili kuweza kufikisha kwenye lengo lako. Lakini kitu kingine zaidi ambacho unaweza kukiangalia hapa ni kuishi sasa ile ndoto yako yenyewe, kwamba ndani ya siku moja unafanya nini ili kutimiza ile ndoto yako. Kwa sababu mwingine anasema kwamba na malengo ya kufanya kitu fulani au na malengo ya kufikia kwenye hatua fulani, lakini hana, yani maisha ambayo anaishi ni tofauti kabisa na ile ndoto yake. Unataka kuwa mwanamichezo, lakini siku zote labda umelala tu nyumbani. Unataka kuwa mkulima, labda umelima mashamba makubwa, au mfanyabiashara labda tuseme mfanyabiashara wa mazao, ila hujui chochote kuhusu kilimo, hujui chochote kuhusu biashara, huna chochote ambacho unakitambua, na bado unategemea tu kwamba labda ndani ya mwaka mmoja unaweza kupaswa kutimiza kufanya kitu fulani. Hiyo itakuwa sio sawa sawa. Au labda ni mwanafunzi, unategemea kwamba labda hata kufikia elimu ya juu sana. Unaona, unaweza kuwa na lengo kama hilo, lakini chini unafanya nini? Unafanya vitu gani ambavyo sasa hivi vinakuonyesha kwamba utafikia hilo lengo lako? Unataka kuwa driver, unataka siku, yani vyovyote vile ambavyo unataka kuweka lengo lako. Unataka kuwa labda mwanasiasa au unataka kuwa msanii mkubwa. Unajua kuimba? Leo umeimba au leo umefanya kitu, umefanya nini kwa siku moja? Kwa sababu hapa tunachozungumzia zaidi ni kuishi ndoto yako au kuyaishi malengo yako. Lazima kila siku ujaribu kufanya chochote ambacho kinakupelekea kutimiza ndoto yako. Kila siku, kila siku lazima ufanye kitu fulani ambacho hicho kinakupelekea kutimiza ndoto ambayo unayo. Usiweze tu labda unaweza, lakini yani lazima ujaribu kufanya kitu, lazima ujaribu kufanya kitu. Na kitu kikubwa zaidi ambacho labda wengi wao huwa kinawachanganya kidogo kwenye swala la malengo au kinawafanya wasitimize malengo yao kwa wakati, kitu ambacho unapaswa kukijua ni kwamba hauwezi kufanikiwa bila kuanza kufanya chochote. Hiyo haiwezi kutokea. Yaani kama una lengo fulani lazima ujaribu kuanza kufanya chochote. Usiweke target kwamba nitafanya kesho ama nitafanya kesho kutwa au yaani lazima uanze kufanya kitu, hivyo vingine vitafata mbele ya safari. Kwa hiyo lazima ujaribu kufanya kitu, uendelee mbele, jifunze pia kufanya chochote kuhusiana na hilo lengo lako ambalo unalo. Jifunze kwa watu ambao wamefanikisha hicho kitu chako, jifunze kwa vitu vingi vingi sana ambavyo vinaweza kukusaidia, lakini sana sana hapa ni kuishi ndoto yako, kuhakikisha kwamba unafanya chochote. Usikate tamaa, kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho anakiweza yeye mwenyewe, na kila mtu ambaye ana kitu fulani ambacho anaweza kukiboresha zaidi na kikawa labda ni suluhisho kwenye jamii yako ambayo uko nayo sasa hivi, suluhisho kwa uchumi wako, vyovyote vile, lakini unakuwa na furaha zaidi pale ambapo unakuwa umetimiza kitu ambacho wewe mwenyewe ndio unacho.